Endapo sisi hapa katika kitongoji hii tunatoka tunaenda mpaka kule mti mmoja kwenye kabwa fulani ambayo iko hapo, tunaenda kuchota maji, alafu watu ambao wanakaa huko chini wanaweza kutoka kama kilomita 20 kufika pale mti mmoja. Kwa hiyo baada ya kutoka usiku kama muda saa 10 wanarudi muda saa 6, 6:30, saa 7 mchana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tulionayo, shauri ya maji. Alafu kuna kachekechea fulani huko pale chini, kuna watoto ambao wanasoma pale kama watoto 92 wanakuwa na changamoto ya maji kama size ya watoto hawa, na tulikuwa tunajaribu kutafuta namna juu na chini tupate tengi la kutuwekea maji endapo tutakwambia, alafu tuweze kutuwekea maji kwa ajili ya hawa watoto. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto sana sana ya maji tulionayo. Kama ulivyotusaidia kwa siku ya leo. Kwa hiyo kwa siku nyingine naomba nikikupigia simu kwa shida hiyo, naomba tusaidie na kuendelea kuambia karibu sana ndani ya kitongoji hii. Naomba tuendeleze na hali hii ya ukame wa maji. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufika hapa sehemu inaitwa Legwara ambayo kuna shida ya ukame wa maji. Tunamshukuru Mungu tumeweza kufika salama. Mama Yota Kwenya, tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Hatutakuwa na muda mrefu leo hapa, tutakuwa na muda mfupi kwa sababu ya kuendelea na shughuli zingine za kwenda kugawa maji sehemu zingine. Muhimu sana ni kwamba leo tumekuja baada ya siku nyingi sana tokea ukame uanze, na tumekuja na magari ya lita 20,000 kwa ajili ya kuwagawanyia wananchi wa hapa. Ala kuli hal, kwa yote hayo nilikuwa natakieni nyinyi muwe na amani, muwe na upendo, muwe na ushirikiano, lakini muhimu zaidi ni kwamba tumuombe Mungu. Lazima tumuombe nani? Engai. Nani? Engai. Lazima tumuombe Mungu atuletee mvua za kheri, adumishe amani yetu ya Tanzania na ya dunia nzima. Na sisi tumekuja pia kwa ajili ya kugawa maji bure, kwa sababu Mtume wetu ametufundisha kazi hiyo ya kugawa maji kwa watu ambao wanastahili kupewa maji. Na pia mkikumbuka, tulikuwa na siku ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alipigania sana haki na amani. Kwa hiyo na sisi tunashirikiana na kumuunga mkono marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni miaka 25 toka aondoke dunia. Tutashirikiana na Tanzania wote kwamba tutengeneze umoja wetu na tuwaone kwamba kama alivyokuwa ameondoa ukabila, udini, urangi, ni watu wote ni sawa. Kwa hivyo tumekuja hapa ili tuweze kupata baraka na kheri za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwapatieni maji. Kwa hiyo baada ya kusema haya, naomba watoto wote mtulie, kina mama, baba mtulie, mtapatiwa maji wote, mtaondoka kwa usalama, na tumwombe Mwenyezi Mungu adumishe, alete kheri katika kijiji hichi, na walimu na watoto wetu wote wapate afya na elimu, na wazee ambao wanaangalia watoto waangalie watoto vizuri zaidi, kwa sababu sasa hivi hali ya watoto wanaharibika mashuleni, wanaharibika wakiwa wanatembea. Mchunge sana watoto wenu, dunia imechafuka. Kwa hivyo naomba sana muwe mnawaangalia watoto wenu kwa vizuri sana. Wazazi wanaporudi watoto nyumbani, muwacheki, muangalie, na mkiona amechelewa, nenda kwa mwenyekiti au mtendaji, umweleze mtoto mpaka sasa hivi hajarudi. Sasa hivi watu wamekuwa wabaya, hawana imani, watu wamekuwa na roho chafu. Kwa hivyo sisi tuwalinde watoto wetu.